Mimi naitwa Geoffrey Steven Mhando.
Muhando, umekuwa ukijihusisha sana na timu za vijana kwa sasa hivi. Hali ikoje kwa jinsi unavyoangalia?
Okay, kuna jambo litaenda kutokea kwa sababu kitu kikubwa tumeanza kuamini katika vijana na tumeanza kuamini katika kuwekeza. Kwa hiyo ukiwekeza lazima uwekeze kwa vijana, kwa maana kwamba unajua wana muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo nimeona uwekezaji upo wa kutosha, wa kuridhisha. Kuna jambo litatokea katika miaka ya karibuni.
Kocha mwenzako wa Elite pale akaniambia mngepata ligi za hawa watoto wa academy. Labda kocha wewe una mawazo gani ili pengine vijana hawa weekend wanaweza wakashinda shindana hata kwa kanda?
Yes. Unajua ni mawazo mazuri. Sisi tumefanya. Sisi tunajaribu kutokana na uwezo wetu. Unajua sisi tuna mikono mifupi, akademi nyingi, uchumi wetu ni wa kubahatisha. Lakini kwa kutambua hili uliloniuliza kwamba vipi kuhusu ligi, ni jambo kubwa na ni jambo muhimu sana. Sisi kama TLFA, Tigana Lukinja Football, tumejipambanua kwa kiasi chetu kwamba tumetayarisha bonanza ambalo litazikutanisha timu za vijana angalau kwa siku moja, angalau zicheze tuone kitu ambacho tunawafundisha vijana wetu. Lakini swala la ligi ni swala muhimu sana na ndio mwarobaini wa mafanikio ya mpira wetu.
Leo mmewaandalia vijana wanashindana. Kwa jinsi ulivyoona mechi kadhaa zimeshachezwa mpaka sasa hivi, una hamu, una mihemuko, unasema hapa kuna kitu kinakuja.
Kwanza jambo zuri, sawa, ninachonipa imani kwamba vijana sasa hivi wanafundishwa. Kwanza wanafundishwa. Hata ukienda kwenye mechi unaona kabisa kwamba kuna wanaume wanafanya kazi ya watoto kucheza hivi. Ushanijua? Kwa sababu Waswahili wanavyosema, unavyomsifia baba yako ana mbio, lazima umsifie na anafanya nini? Anayemkimbiza. Kwa hiyo mimi wanaocheza na mimi, ninavyoona ushindani, ninavyoona changamoto, ninavyopata challenge, najua kabisa okay, na wenzangu wanafundisha. Na ndicho kitu cha msingi sana. Mpira hauna mazoea. Mpira ni kila siku. Kwa hiyo tukijipambanua walimu tukawafundisha wa vijana, tutafika tu nchi ya ahadi. Tutafika nchi ya ahadi.
Kwa jinsi unavyoona, zamani ilikuwa tunaona vionjo vingi sana kwa wachezaji, lakini sasa hivi naona kama vile mmevipunguza na mnacheza zaidi mpira. Tunasema watoto zaidi lazima wanacheza mpira wa kufundisha zaidi, mambo yao mengi yanakuwa yametoka. Sio nyie ndo mnapunguza ile ladha sasa ya mpira.
Aha. Wenye mpira wao wanasema sasa hivi ni modern football. Sawa? Modern football ni aina gani ya mpira? Huu unaoona wewe. Hauna mambo mengi. Mwenyewe mnasema wazee wa mpira udambwi, udambwi, udambwi. Ushanijua? Kwa hiyo sasa hizi walimu wametarget kwenye kushinda. Kwa hiyo sasa hivi mpira umekuwa wa mbinu sana. Mpira umekuwa wa kisayansi zaidi. Yaani pale wewe unapokuwa na madhaifu, basi mwenzio anayatumia. Ushanijua? Sasa unayatumieje? Ina maana lazima uwe haraka. Sawa? Watoto wachezaji wakimbie haraka, lakini na mpira uende haraka ili uliwahi lile tatizo la yule opponent. Sawa? Ukicheza mchezo ule wa zamani wa 1 2 1 2 1 2, kufungana ni ngumu kwa sababu ukinikuta mimi nimeshaka kwenye back four yangu, unafanyaje? Huwezi. Kwa hiyo tumegundua kwa sababu watu wanafundishwa sasa hivi, pale wanapotumia inapotokea madhaifu ndio hapo hapo unapopenyeza silaha yako ukapata ushindi.
Kwa vijana wanaocheza sasa hivi unawapa ujumbe gani?
Kwanza, kitu cha kwanza nataka niwaambie, kwanza wanacheza kweupe. Yaani wanacheza kweupe kuanzia mazoezini mpaka kwenye mechi. Kweupe kwa maana gani? Kwamba kuna watu wanawafundisha. Ukishaona kuna mtu anamfundisha, basi ujue kuna mtu anawafuatilia. Umeona? Kwa sababu huwezi ukamuona paka mjini, nani nyani mjini ukajua amekuja peke yake. Kaletwa au wa mtu huyo. Ndio.
Lazima anafugwa.
Lazima anafugwa. Kwa hiyo hicho ndio usahihi ambao mimi naweza nikakwambia.
Kwa hiyo lazima wawajibike ipasavyo.
Sana. Sana. Sasa hivi ukienda kuzugazuga, ukikutana na timu inayofundishwa mpira, utadhihirika tu. Utadhihirika tu.
Unaondoka na kapu la magoli.
Utadhihirika tu. Utadhihirika kwamba huyu hao wanafundishwa, hawa hawafundishwi.
Unaiona Tanzania wapi baada ya miaka 5 ijayo, ukizingatia hao vijana ambao mnawafundisha na ukizingatia pia 2027 tuna AFCON tunaandaa, lakini mbele zaidi ya pengine 2030 namsikia rais wa TFF anasema kombe la dunia lazima tukashiriki.
Inshallah inawezekana, kwa sababu wanaoshiriki pia ni nchi kama sisi. Nchi zingine ni ndogo kuliko sisi. Nchi zingine zina uchumi dhaifu kuliko sisi. Hata idadi ya watu pia tumewapita. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia sisi ni nchi kubwa, rich country, tuna kila kitu nchi hii. Vipaji, walimu, miundombinu, kila kitu tunacho. Tunashindwaje kufika? Na naiona Tanzania mbali kwa sababu gani? Watu washaanza kuwekeza. Nje ya hizi AFCON zinazokuja zilizo mbele hapa usoni kwetu. Kabla ya hapo watu walishaanza kufundisha, watu walishaanza kuwekeza. Naona mwanga, naona hatua zaidi kwa ajili ya nchi yetu.
Kwa hiyo itakuwa sio mazoea, itakuwa sio tena ni nadra, itakuwa ni mazoea ya kushiriki AFCON na pengine siku tuje na kombe.
Ukianza kuangalia tulishiriki AFCON mwaka 82. Baada hapo tukakaa miaka mingapi? 30 na kitu.
34.
Si ndio? Kutoka miaka 34 tukapata tena lini?
Nafikiri 2019 tukaenda ya pili na ya tatu tena sasa hivi.
Baada ya hapo sasa hivi ni kitu cha ajabu kucheza AFCON Tanzania.
Hapana, ni cha kawaida.
Niambie, ni kitu cha ajabu? Ndivyo tunavyokwenda sasa.
Cha kawaida.
Ili tutegemee, tuombe uzima, tutakuja kukumbushana. Yaani hivi tulivyoanza kwenda ndio mategemeo yetu. Kwamba itafika sehemu AFCON sisi sio issue, na itafika sehemu kwamba sisi kombe la dunia sio issue. Yeah, tutashiriki na tutashindana. Tunakoenda sasa hizi AFCON sio kushiriki. Nitaka nikurudishe nyuma. AFCON ya kwanza sisi tumeenda tumerudi bila point.
Yeah.
Sidhani kama tulifunga na goli.
Tulifunga moja.
AFCON ya kwanza.
Ni Ali nafikiri alifunga moja.
AFCON ya kwanza. AFCON ya pili tukapata goli moja kama sikosei.
Yeah.
AFCON ya tatu tumepata point 2. AFCON ya nne tutegemee zaidi.
Tegemea kwa sababu tena itakuwa nyumbani. Itakuwa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri kuna makubwa yanakuja.
Kuna moja kabla ya nyumbani. Kuna hii ambayo tunacheza mwakani.
Ya 25.
Yes, afu kuna mwakani.
Walimu wenzako ambao wanafundisha vijana kama hao waongeze kipi?
Kwanza tujitolee. Kwanza tujitolee. Kwa sababu hata malipo yenyewe ni madogo. Sawa. Kwa hiyo tutangulize kwanza taaluma. Tujitolee kwanza ili lengo lionekane, ikiwezekana litimie. Tuongeze bidii, sawa. Kuhusu kusoma na imani tunasoma kwa sababu kozi zipo. Sasa hivi kozi nyingi zinapatikana. Kitu cha kwanza tuongeze elimu, kitu cha pili tujitolee sana, kitu cha tatu tufikie yale ambayo tumejiwekea. Naamini tutafanikiwa.